Bado watu wameendelea kumwandama sana Paul Makonda ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha, na bila shaka baada ya kile kitendo cha video clip yake kuweza kusambaa, japokuwa kwa Paul Makonda baada ya mazungumzo yale aliweza kuongea kwamba yani ni kama anapigiwa yani mbuzi gitaa, kwa sababu anachokifanya ni kuhakikisha kabisa kwamba wananchi wanapata maendeleo kwa wakati sahihi. Kwa hiyo japokuwa kila mmoja alikuwa akitolea mifano mbalimbali, kwa sababu kumekuwa kukitokea misiba mingi sana ya wanachama katika chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, lakini yote kwa yote ni kwamba binadamu sisi tunapita, no matter how kwamba upo katika nyadhifa gani, yani uwe ni kiongozi wa aina gani, lakini kikubwa ambacho watu ambao walijaribu kukizungumzia baada ya kitendo cha udhalilishaji wa Paul Makonda kwa mwanamke, lakini pia na katika ule umoja wa LHRC, baada tu ya kuweza kuongea maneno ambayo hayakuwa vizuri na kutengeneza clip ambayo imeweza kusambaa sana kwa kasi katika mitandao ya kijamii kuweza kumuonyesha Paul Makonda na mwanadada yule au mwanamke yule. Bila shaka yani sisi ni binadamu, muda wote hatupo, lakini uwe katika nyadhifa ya aina yote, uwe kama mwanachama wa CCM, lakini pia uwe na uongozi wa aina yote, basi bila shaka kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo ni nafasi pekee sana ambayo wananchi walijaribu, lakini pia hata kwa baadhi ya viongozi na hata pia nikijaribu kumzungumzia kiongozi mwenyekiti wa UVT akijaribu kuweza kumuongelea Paul Makonda kwa kile kitendo ambacho alikifanya kwamba yani muda wote na saa yote binadamu tunakufa na tunaondoka. Kwa hiyo kutengenezeana vinyongo, visasi, lakini pia kudhalilishana sio jambo la haki. Bila shaka ukiwa kama mpenzi mtazamaji, lakini pia mpenzi msikilizaji na yule ambaye anazidi kufuatilia kupitia chaneli pendwa ya Hatuboi Media, je, una ushauri gani ama maoni gani katika hili sakata ambalo bado liko kwenye mitandao?